Sijui nani anamdanganyaga Kumuita Mbosso kijuso.
Nasema hivi, narudia tena. Mbosso ni wale wanaume ambao ni vijuso. Sasa vijuso hawanaga mvuto mkubwa. Mimi namzidi Mbosso mvuto kwa wapenzi na watazamaji.
Wewe una mvuto gani? Wewe una mvuto gani?
Sasa mtu kama Mbosso ambaye mvuto hana kwa warembo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba inabidi ajitetee sana kwenye nyimbo. Mungu kamsaidia Mbosso, kampa kipaji ambacho mimi ananizidi hapa na Marekani. Umbali huo. Sasa kile kipaji ndio kimewaleta warembo wote. Hujaona warembo wanamlilia Mbosso?
Ndio nitaka nikuulize kijuso gani anagombania?
Mbosso ana urembo, ana uzuri gani wa kuliliwa?
Anagomba. Kwani wewe unaangaliaga nini?
Ni talent.
Wewe unaangaliaga nini kwenye mahusiano?
Ule sura ya Mbosso ni kama kitabu kimefungwa.
Nani anaangalia sura?
Ni kama watu wamemaliza kusoma vitabu wamefunga. Sasa hivi sasa Mbosso kiuhalisia mimi nakwambia Oscar.
Ndio.
Itakapofika, nilikwambia juzi tukakubaliana kwa yeye.
Nakumbuka.
Ikifika muda wa tuzo, ukitafuta msanii bora wa mwaka huu 2023 ni Mbosso. Sasa wanawake watashindwa kumkimbilia na kumlilia.
Sasa unavyosema kijuso.
Sina amejitetea kwenye nyimbo wewe
Wakati wewe sijawahi kusikia hata siku moja unagombaniwa, Mbosso anagombaniwa kila siku.
usikiaje wewe?
Huwezi kushindana na Mbosso wewe.
Mimi na mvuto kuzidi Mbosso.
Wa nini? Wewe mvuto wako uko kwenye nini?
Watu wapige kura basi.
Mvuto wako uko kwenye nini?
Unanionaje?
Hapo Oscar, mwanaume unajisifiaje una mvuto?
Kwanza white fulani kaenda nimeenda hewani au sio bwana, nimeenda hewani.
Aha. Aha.
Yaani mtu ambaye ni giant. Sio mtu kama Mbosso huko kama Selemani bana. Mimi na mvuto kuzidi Mbosso, yeye atulie. Kanizidi kipaji nimekubali. Kanizidi mahela nimekubali. Nitafanyaje? Lakini kwenye mvuto Mbosso ukienda kuweka sura yangu na ya kwake, mimi watanikosoa pua, lakini Mbosso sura yake ni kama kitabu kimefungwa.
Ndio ushaona kasoro yako ndio hiyo hapo sasa.
Si Mloganzila unapozungumziaje? Eti brother Edo.
Mloganzila.
Naenda kubadilisha vitu. Sijui mtanicheka nini.
Alafu wewe mwanaume unajisifiaje mimi mzuri?
Sijasema, nimekwambia.
Au umesema una mvuto kuliko Mbosso. Si ndio kujisifia huko?
Kwa mabinti. Mabinti hapo siku hizi bana, hata hivyo. Oscar, hebu kwanza dada turudi hapo kwenye hii issue.
Ya nini?
Kwa nini mabinti wa siku hizi hawakatai? Hivyo hujagundua?
Nategemea umekutana na mabinti wa aina gani?
Hakuna, nakwambia.
Umekutana na mabinti wa aina gani?
Yaani ukika binti, yani mimi nimefanya research, nimewafuata simewafuata mabinti.
Umefanyaje? Walivyokubali ukafanyaje?
Nimekaa na Marubi nikamwambia sikiliza, nataka nifanye research nione nitakubaliwa na mabinti wangapi.
Usisingizie.
Nimeenda akiwa lai nimetongoza wanawake zaidi ya 317. Ni wawili tu ndio ambao kwanza walikiri wana wapenzi wao na mapenzi yao ni strong. Na wakaniambia Baba Levo usilete ustaa wako. Lakini hawa wengine wote ni hegede logo dogo.